Thiĩ na mbere. No nayo thikũ ya mwathani kũmahũrũrũra kuma kũu igũrũ na mwĩtĩo na mũthũrũro ya kinya rĩ, magatũkoroha. Wacha sisi tukae hapa chini, hapa hapa hapa. Hapa ndio pahali ya kukaa. Mimi nataka niseme Bishop wetu, nimeshukuru sana kwa mahubiri na vile umesema, na nimefurahi unanisikizanga na umerudia vile nilisema siku ya inauguration. Mimi niliongea pale Kasarani, watu wakasema mimi ni mjeuri, lakini kwa sababu mimi ni mtu ya ukweli, niliona niambie Wakenya ukweli. Nikasema huyu rais wetu amepata Kenya imefilisika, hakuna kitu, hata store panya ametoroka, hakuna kitu ya kukula. Huyu rais amekuta madeni, ataanza upya, na ndio ilikuwa hivyo. So for one year, mwaka moja, rais ameng'ang'ana na madeni, kukiwa na shida mingi. Sasa maneno imeanza kurudi laini polepole. Madeni tumelipa lipa, hata ingine inaitwa Eurobond ilikuwa 2 billion US dollars tumelipa 2 weeks ago. Dola ndio hiyo imeanza kuteremuka, unga imeteremuka kutoka 230 sasa ni 130. Rais amepanga pole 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 pole, tukimshauri pale, tukimsaidia, na maneno imeanza kukaa laini. Kwa hivyo what the bishop you have said is true. Rais tumpimie kazi yake kulingana na vile alikuta Kenya iko. Hata wewe ukinunua biashara ukute iko na madeni, hiyo biashara hawezi amuka siku ya kwanza. Lazima ulipalipe madeni, uanze kuongeza stock nini nini, makastoma waanze kurudi, ndio biashara ishike laini. Na hata nilisema hata mtoto akizaliwa hawezi zaliwa siku hiyo na kuanza kutembea. Ama mtoto amezaliwa lazima tungoje amee meno, hawezi zaliwa na kumpatia mahindi hata ya kule. So rais amejaribu na tunamsaidia pale, and I can tell you, na nimesema, na huyu Felix is my witness, our president works hard. He's a hard working man. Most of us, the truth of the matter, we are struggling to keep up with the space. Hiyo ndio ukweli. Mimi nang'ang'ana lakini naumia. Huyu Felix anang'ang'ana anaumia. That is the truth. Lakini hatuwezi lalamika kwa sababu sisi pia tumepewa kazi. The president is working hard na tumeanza kuona matunda ya kazi yake. So tukue na subra, hii maneno itakuwa sawa sawa. Sasa wewe Karemba unasema ya kwamba hii barabara ya